Ehe, wewe nini kimekuleta chumbani kwangu? Una shida gani mpaka ukaja chumbani kwangu? Gubi gubi bila hodi. Vipi? Nini ambacho kimekusibu? Ama huyo mke mwenzako kaibuka kizuka sasa kaanza kukutisha ukaona uje ukimbilie huku? Hapana shangazi, sijaja kwa ugomvi. Naomba tuzungumze, kuna vitu ambavyo hauvielewi na nikaona sio vibaya nije tukae hapa tuyazungumze na tusahihishane pale ambapo tumekoseana. Mimi kwanza natanguliza samahani zangu sana kwa kile kitu ambacho nimekifanya ulivyokuja. Sikutakiwa nifanye hivyo, samahani sana, lakini sikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya. He, eh, he, eh, he, eh. Kipi tena kinakusibu? Hebu niambie, Sara, una shida gani? Ni nini ambacho sikijui? Kuna siri gani nyingine? Ama kakaangu tayari mmeshammaliza? Kaka yako yuko salama kabisa na sikuja hapa kwa sababu ya kaka yako. Mimi nimekuja kwa mambo machache tu. Ni kwamba ulivyokuja sikukufanyia vizuri na hilo naomba samahani, na nilikuwa naigiza ili mwenzangu aone kwamba tuko pamoja, yani nyumba haijatulia, kuna ugomvi, kwa sababu nafanya haya yote ili niweze kuwalinda. Shangazi yeye akiona kwamba mimi na wewe tumeungana, labda tukawa tunamfukuza yeye, lazima atakufanya kitu kibaya, alafu mambo yatakuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo nikawa sina njia nyingine zaidi ya kukulinda, kwa sababu utakapojilinda wewe, najua mtoto wa huyu baba atakuwa salama. Na huyu baba amekuwa ni mtu mzuri ambaye anatusaidia watu wengi. Mimi mwenyewe amenitoa katika mazingira magumu. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa upande wangu. Kwa hiyo nikaona sina njia nyingine zaidi ya kumsaidia. He, makubwa, ulikuwa unaigiza? He, ukiigiza unakuwa serious vile? Mimi nikajua uko serious. Sasa umetangaza vita na mimi, na ni hapa nilikuwa naandaa mashambulizi namna gani ya kuanza kupigana sasa na wewe. Nianze kwanza kumtoa yule Bikizee alafu baadaye uje ufuate wewe. Ehe, niambie plani yako ipi na kipi ambacho umekiona labda wewe unakiona kwamba hiki kinaweza kikazua tafran. Mimi naona tuendelee kuzozana ili tutakapokuwa tunazozana yeye atajua kwamba mimi na wewe hatupatani, lakini kumbe plani yetu sisi ni moja. Lengo kuu ni kuweza kumtoa huyu mama humu ndani, kwa sababu tusipomtoa huyu mama huku ndani kila kitu kitaharibika, na anavyoonekana hawezi kutulia mpaka apate anachokitaka. Kwa hiyo wewe sasa uniambie, na wewe plani yako ni nini ama umejipangaje? Mimi ninachoona, kwa sababu wewe umeanza kujisogeza karibu na kaka na kaka tayari ameshaanza kukupenda, wewe endelea kuwa karibu naye. Alafu tutakapo mapenzi yakizidi kwa upande wako, ina maana kwa upande wa Bikizee mapenzi yanapungua. Alafu hapo sasa ndo tutapata njia ya kuweza kumwondoa Bikizee katika hii nyumba. Na tukishamwondoa Bikizee katika hii nyumba, basi mambo yanaendelea kama kawaida. Sasa sijajua plani yako kwamba wewe unataka kuwa na kakaangu ama unataka kumsaidia kaka yangu ama kuna malipo ambayo unayataka baada ya kufanya kumwondoa huyu Bikizee huku nyumbani. Hapo hapo umeuliza swali zuri. Mimi ninataka nimsaidie huyu baba, lakini licha ya kumsaidia huyu baba, mimi nitaomba mnisaidie mimi na mtoto wangu, kwa sababu mimi nina mtoto ambaye ananitegemea na sitaki mtoto wangu aendelee kupata tabu. Nataka angalau na mimi niwe na kitu ambacho naweza kukifanya nikakitegemea, ili na mtoto wangu aweze kupata chochote, anaenda shule aweze kupata ada, apate uniform, apate vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naomba mnisaidie kwa hilo, mimi nikifanikiwa kumwondoa huyu bibi. Lakini kikubwa sasa, wewe mwenyewe inabidi uwe mvumilivu, yani usisahau kwamba mimi na wewe tuko kwenye ugomvi. Kuhusu hilo halina shida. Umesikia? Mimi ninachotaka ni huyu bibi Kizee aondoke, kwa sababu bibi Kizee amemnyanyasa mtoto wa kakangu muda mrefu sana, na huwezi amini huyo mtoto wa kakangu hata nyumbani kwake hataki kuja. Wakati hii nyumba, ngoja nikwambie, hata wewe kama una plan, hizi mali zote sio za huyu bibi Kizee, sio za kaka yangu, ni mali za huyo mtoto wa kaka yangu. Mke wake wa kwanza pamoja na kakaangu walimwandikia mali zote Imelda, na hati zote ziko kwa mwanasheria. Kwa hiyo Bikizee hata akitafuta nini hawezi kupata, atapata tu labda kopi basi, lakini hati zote original ziko kwa mwanasheria, na hii mali ni mali ya Imelda. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakuja hapa kwa ajili ya kupigania mali hana atakachoondoka nacho. Rafiki yangu, mbona saizi ama tayari umeshachukua zile mali tuondoke tukaanze kula maisha?
Mbona umekuja na sura ambayo ina machukizo namna hiyo? Ni nini? Ni nini shida? Huko nyumbani wamenivuruga, wamenivuruga. Yani hii kichwa inazunguka, inazunguka, yani sijui nikwambie kama nini. Eh? Na kwa yule mganga nimeenda, kumbe yule mganga ameshaondoka, hayupo tena pale. Sijui nitapata wapi dawa rafiki yangu. Yani ndo kitu ambacho kinanichanganya zaidi. Kuna kale kafanya kazi kaliletwa na mume wangu kadogo kadogo, kama kumbe kale ni kamke kenzangu kadogo jamani. Eh? Mume wangu aliniletea kamke kadogo, hata hakusema kama ni kamke kadogo, mimi nikakipokea. Si nikawa nakifanyia kama mfanyakazi, kwa sababu mfanyakazi mimi naona tu hana haki, kwa sababu namlipa yeye, ana mshahara wake, hatumie mshahara wake katika matumizi yake. Yani mimi vitu vyangu anataka tena kuenjoy pale nyumbani kwangu, nikawa namnyima na vitu vingine nikawa naficha, kumbe ni kamke kadogo. Yani sasa hivi sijui kamepata wapi mganga kakamwekea dawa mume wangu. Yani mume wangu sasa hivi ni kutaja jina lake tu, sijui nifanyeje. He, rafiki yangu unanichanganya, unanichanganya kweli, unanichanganya. Ni nini kimetokea eh? Huyo mfanyakazi si umfukuze, umbebeshe mabegi yake aondoke. Unakaa naye wa kazi gani rafiki yangu? Unakaa naye wa nini? Ama mimi nikakusaidia sasa hivi tukaende tukamfurushe eh? Anakaa anampendaje mume wako na wewe upo? Unashindwa kuingilia kati, unashindwa kumpiga mabao eh? Unakaa naye yani anakaa tu kwako, analala, anakula, anaamka. Hata kama ndio ulikuwa ndio anapokea mshahara wake, si afanye au mambo mengine. Amekuja pale amefikiri pale ni kazi la kanisa. Rafiki yangu, mbona umeanza kubadilika? Mimi nimeshaanza kujipanga kwamba tayari tumeshafanikiwa, we mbona unaniangusha sasa hivi? Rafiki yangu karibu, yani ningejua kama usingeniambia kwamba uko njiani, ningekwambia tu bora ubaki, kwa sababu huku rafiki yangu mambo yameshaharibika. Kakaangu kachanganyikiwa. Kuna huyo bibie, huyo mtoto nakwambia anaitwa Sara, msichana mdogo. Mi nilijua kwanza mwanafunzi, nikajua he, kakaangu hapa tumeshafungwa jamani, tumefungwa. Huyu mwanafunzi kamtoa wapi? Kumbe mwenzangu mdogo, lakini mtu mzima, ana mtoto wake. Huyo sasa ndo ambaye amenipa mikakati kwamba anataka kumkomboa kakaangu. Kwa hiyo ndo maana nimekwambia bibi we, tuje taratibu, tumwangalie kwanza mpaka mchezo unavyokwenda. Nikiona kwamba haeleweki, utaingilia kati, lakini hauondoki, utabaki hapa hapa. Hata kama mishe isipofanikiwa, mi nitakupa chochote kitu kama ambavyo tulivyoahidiana. Ama unasemaje rafiki yangu? Chantel, kwani vipi? Kwani vipi rafiki yangu? Ni nini ambacho kimetokea? Ujue mimi nimejipanga huko, nimejipanga, nimejipura nakwambia. Nimemwaga ushuzi mtaani, yani nimemwaga ushuzi mtaani. Kulikuwa na kibao kata, nikamwambia wapi kibao kata? Mi naenda kwa wadosi, mi naenda kula makeki, naenda kula nyama. Jamani Chantel, mbona kitumbua kimeingia mchanga? Hawa watu vipi? Mbona wamchanganye mume wangu, mara wamweke tu dawa dawa, wakati mi dawa original na mi ndo kungi wao ninazo. Mbona wamchanganye namna hiyo? Ni nini ambacho wanakikimbilia jamani kwa mume wangu huyu? Shanteli, nimekwambia nipatie kaka yako. Mi najua kumwando, mimi najua, yani mi mambo yote nitaweka vizuri. Na yule Imelda sikufichi, nitamlea vizuri mimi we Chantel, nitakaa chini, nitatulia Chantel. Yani yale matukio yote ya mtaani nitaacha Chantel, kugonganisha mibwana mi nitaacha Chantel. Nakwambia huyu kakako mimi wewe nitamlea wewe, haijai kuwa kama yani hajai kupata mke kama mimi. Taratibu wewe, mi nishakwambia wewe, we siwezi kukupa kakangu hata bure, kwa sababu wewe nakujua dishi limeyumba, mke mkubwa na yeye dishi limechanganyika. Wewe nikiwapa kakangu nyinyi, kakangu nitamkuta marehemu, na mimi kakangu bado namuhitaji, nahitaji aishi, nahitaji kuona kizazi chake na kizazi chake na kizazi chake. Mie bado sijamletea watoto wa kucheza na watoto wake. Vipi bibi? Mbona unakuja kwa pupa namna hii, mnanifanya niogope sasa? Manake kuwagonganisha wake watatu hapa itakuwa yaani moto utakaowaka, mi sijui nani atakaokuja kuzima. Hata faya wenyewe hawawezi kuzima moto huu. Kwa hiyo bibi, tulia bibi, tulia, mimi na wewe tuna dili lingine. Mambo ya kakangu we yaache hapo hapo.